Anthony Chua. Nikawa najiuliza Anthony Chua mwenyewe yuko wapi? Huu ni mwili wa Steven Msengi. Steven mwenyewe yuko wapi? Huu ni mwili wa Abeli Ngapemba. Abeli mwenyewe yuko wapi? Huu ni mwili wa Husna Milanzi. Husna mwenyewe yuko wapi? Huu ni mwili wake, yeye yuko wapi? Huu ni mwili wa Johari au mwili wa Paul? Wenyewe Johari na Paul wako wapi? Maneno haya yanatuthibitishia kwamba kifo kinatenganisha roho na mwili. Roho zao zimeenda kwa aliyeziumba. Wamefika mahali siku zake, siku zao zimeisha. Sisi kama binadamu tunao wajibu wa kumshukuru Mungu kwa maisha yao. Tungetamani kuendelea kuwa nao, lakini mwili na roho vimeachana, na Mwenyezi Mungu ameruhusu. Kama binadamu, la kwanza tumshukuru Mungu kwa maisha yao. Wako ambao amezaliwa baada ya siku moja ameondoka. Hawa wameishi kwa muda fulani. Hamu yetu wangeendelea kutumika, lakini wamefikia hapo. Tuwe na moyo mkuu wa fiwa, tumshukuru Mungu kwa maisha yao. Twendeni tukawapumzishe mashujaa hawa, tuwakumbuke kwa kazi zao, tumshukuru Mungu kwa maisha yao. Wazazi wake na waume zao, watoto wao, najua ugumu wa kupokea msiba, ugumu wa kupokea kuondokewa na wapendwa wetu, lakini niwaombe na Mwenyezi Mungu awape nguvu, awatie moyo, msimame, tumshukuru yeye, tukawapumzishe salama ndugu zetu. Niwashukuru sana viongozi wa mkoa wa Mwanza wakiongozwa na mkuu wa mkoa kwa maandalizi mazuri ya kuwaaga ndugu zetu. Kama alivyosema Ras, panaweza kuwa na mapungufu ya hapa na pale. Ninaomba tuwasamehe, wamejitahidi kwa kadri ya uwezo wao kutimiza wajibu wao, na ndio maana shughuli hii imefikia hapa. Ninawashukuru viongozi wa mkoa wa Mwanza, kamati zote za ulinzi na usalama, wote waliohusika na kuandaa shughuli hii. Lakini nawashukuru sana vyama vya wanahabari vya mkoa wa Mwanza na kanda nzima na nchi yetu kwa namna mlivyolibeba jambo hili. Mimi kama waziri wenu mmenitia moyo na kunifariji sana. Umoja wenu, upendo wenu na ushirikiano wenu ninaomba uendelee katika hili na mengine mengi, katika shida na raha. Endeleeni kushirikiana, umoja wenu ndio nguvu yenu. Ninawatakia kila laheri wale wanaosafiri, na waombea safari njema, tufike salama, tuwapumzishe mashujaa wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Nitambue uwepo wa Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel. Tunashukuru sana kwa kujumuika na sisi katika siku hii ya majonzi. Ndugu zangu waombolezaji, kabla hatujaelekea mwishoni mwishoni mwa ratiba yetu, naomba nitoe utaratibu wa namna gani tutakwenda kuaga, na nimesimama hapa ili niweze kuonekana na tuelekezane angalau kwa mikono. Utaratibu wa kuaga, tutaanza na wananchi tulioko nje ambao mtazunguka kutoka huko mliko.